Hatushindani na yeyote. Sisi tunapambana kumaliza ligi na malengo tuliojiwekea kwamba tumalize ligi kwa kushinda michezo yetu yote ambayo tuko nayo mikononi. Na tuliweka wazi hii kampeni wakati tunakuja kumalizia ligi tukiwa na mechi tano. Tukasema tunataka tushinde michezo yote mitano, tuvune alama 15, tumalize ligi. Ligi ikimalizika tutaangalia tumevuna nini msimu huu, tumepatia wapi na tumekosea wapi, tufanye tathmini yetu ya kiufundi, tufanye maboresho yanayotakikana. Baada hapo tujiandae kwa msimu unaokuja. Sisi hatukimbizani na mtu yeyote yule. Sisi tunakamilisha ratiba, lakini tunataka kukamilisha ratiba kwa heshima, kwa kushinda michezo yote ambayo tunacheza, na baada hapo tutakuja tujiangalie wapi tumefeli, nani ametufelisha, nani ametukwamisha, wapi tumekwama, tunarekebisha, tunakwenda kwenye msimu unaofuata.
Nikajua mtu kama hivyo Okello akitia tatu inawakata kwa namna moja ama nyingine. Kumbe haiwakati.
Lakini pia kwenye ubingwa semaji, ungeuzungumzia kidogo. Haijaisha mpaka isha au tayari matumaini yameshapotea?
Kuhusu ubingwa nitakuwa kwenye position nzuri ya kuzungumzia hilo baada ya mechi ya mwisho ya 30 ya ligi kuu ya NBC siku ya tarehe 30 Jumanne mida kama hii ya saa 12 jioni katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Pale nitawaambia ndugu zanguni bwana, tumeukosa ubingwa, ama ndugu zanguni bwana, tumeupata ubingwa.
Ubingwa.
Lakini kwa sasa tunakapambana kumalizia msimu wetu. Baada hapo tutazungumzia sasa vya ubingwa na visivyokuwa vya ubingwa.
Lakini pia na nyinyi mna ile kauli ya kila mtu ashinde mechi zake tarehe 4, na nimesikia wamesema wameungana bila kificho, kwa lolote lile wataungana.
Exactly.
Kwa hiyo
Kwa sasa target namba moja ni kumaliza msimu wa NBC. Baada ya hapo tutaanza maandalizi ya nguvu sana ya kuelekea katika mechi yetu ya kombe la CRDB, mechi yetu ya fainali ya Azam. Lakini ni kuhakikishie tu Bwana Jadu, maana najua wewe ni Simba mwenzangu, kwa hiyo
Tangu lini?
Mwenzako huyo. Semaji.
Simba
Mbona ghafla?
Umemlipua. Umemlipua.
na waandishi wote mliokuja, Meja Isamuhyo ni Simba wenzetu. Na wajua Zai usibishe, Beta usibishe, Mtanange usibishe, na wajua wote kwa majina, wote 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 wote. Umeona? Kila mtu ameenda kwao leo.
Kila mtu ameenda kwao.
Kila mtu ameenda kwao leo.
Kwa aliyekuja huku wa Simba.
Simba hapana. Isikutishe wao kutaka kuungana na Azam FC. Kwanza nikwambie hata hii mechi ya leo sisi na Singida waliungana, na bado Singida amechezea chuma mbili. Na hawajaanza kuungana leo na timu nyingine za ambazo Simba tunacheza nazo. Wameungana na timu nyingi na zote tumezipasua. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka hata kidogo, wao wataungana, wataambatana, yani watajua wenyewe wanafanya kitu gani. Simeelewa kama wataamua kusocialize, hiyo amshtuki.
Hapo
Kiingereza imenyoka eh? Bas. Kwa hiyo watakachoamua wenyewe kufanyana kuelekea katika mechi yetu ya fainali, sisi tunafurahi mno wao wakisocialize, iweke kwa Kiswahili, kwa sababu tunataka tutakayemfunga maumivu ya sambae na kwa mtu mwingine, kwa sababu akikaa pembeni tukimfunga atasema ah, yule naye ndo wale wale tu, lakini wakishirikiana alafu tukampasua, maana yake na yeye tunakuwa tumempasua kwenye huo mpasuo. Isiwatishe hii ndugu zangu wana Simba, na niwaambie hawajaanza kushirikiana leo na timu mbalimbali nyingi wameshirikiana nazo, ikiwemo mechi ya leo, na bado Simba tumeweza kupata ushindi. Ndugu zanguni, msisahau kama hii ni Simba ya Libasegeye. Ndugu zanguni, msisahau hii ni Simba ya Anicet Oura. Ndugu zanguni, msisahau kama hii Simba ni ya Yusuf Kagoma na hii Simba ni ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Hata waungane vipi, hata washirikiane vipi kama Pingu na Denso, Tutawapasua tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Swali jingine.
Semaji, vita ya ufungaji bora unaizungumziaje? Mara ya mwisho tuliona hii vita kwa Simba ilikuwa ni misimu mitatu iliyopita kati ya Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kwa msimu huu Simba inakwama wapi kwenye hii vita ya ufungaji bora?
Yupo kileleni.
Msimu huu tuliwekeza sana kwenye mafanikio ya kitimu kuliko mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa misimu miwili tumechukua tuzo ya mfungaji bora. Msimu ule alichukua Saido Ntibazonkiza, msimu wa mwaka jana akachukua Jean Charles Ahoua.
Banzokiza.
Msimu huu tukasema hizi individual prize hazina maana kubwa sana kama timu haipati mafanikio. Kwa hiyo hebu tuwekeze kwenye timu kupata mafanikio, kwa sababu mchezaji akiwa mfungaji bora alafu timu yako haina mafanikio inakuwa haina maana yote, kwa sababu kwa misimu miwili tumesha experience situation kama hiyo. Kwa msimu huu tukawaambia wachezaji wetu hebu tuwekeze kwenye nguvu kubwa ya kupigania mafanikio ya timu. Ukiwa kwenye nafasi mpe mwenzio afunge, atakayetokea kuwa kinara mabao ahlan wa sahala. Isipokuwa hivyo, lakini tunataka timu ya Simba iweze kupata mabao mengi zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio status ya Simba kwenye eneo la ukinara wa ufungaji wa mabao.
Bado clean sheet moja.